Kuna baadhi ya wajasiriamali wanafanya biashara bila ya kuwa na malengo. Huwezi kufanikiwa kuwa na biashara yenye faida na ambayo ni endelevu kama huna malengo ya kufanya hiyo biashara. Ni muhimu kuweka malengo ya kufanya biashara na kuhakikisha unayafikia hayo malengo. Video hii inaeleza jinsi ya kutekeleza malengo muhimu 8 ili biashara yako iwe endelevu. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Kutambua malengo muhimu 8 ya kutekeleza. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu ni kutambua malengo muhimu 8 ya biashara. Kwa kawaida, biashara nyingi huwa na malengo 8 ya kufanya kama ifuatavyo. 1. Lengo la kuwa na biashara kubwa. 2. Lengo la kupata wateja wengi wa biashara. 3. Lengo la kuridhisha wateja wa biashara. 4. Lengo la biashara kupata faida kubwa. 5. Lengo la kuongeza mauzo ya biashara. 6. Lengo la kudhibiti matumizi ya biashara. 7. Lengo la kutangaza bidhaa na biashara. Na 8. Lengo la kutengeneza taarifa za biashara. Sasa hebu tuangalie lengo la kuwa na biashara kubwa. Mjasiriamali unapoanzisha biashara, lengo lako ni hatimaye kumiliki biashara kubwa. Matarajio yako ni kuwa na biashara kubwa kuliko zile za washindani wako katika eneo la biashara. Ili kufikia lengo la kumiliki biashara kubwa, ni muhimu utengeneze plani ya kufanikisha hilo lengo. Huwezi kufikia lengo la kuwa na biashara kubwa kwa kutengeneza plani peke yake. Ni muhimu utekeleze hiyo plani kikamilifu ili kufikia lengo la kumiliki biashara kubwa. Lengo la kupata wateja wengi wa biashara. Ili kumiliki biashara kubwa, unahitaji kuwa na lengo la kupata wateja wengi. Ili kufanikiwa kufikia lengo la kupata wateja wengi wa biashara, ni muhimu kupanga mikakati ya kufikia hilo lengo. Huwezi kufikia lengo la kupata wateja wengi wa biashara kwa kupanga mikakati ya kufikia hilo lengo peke yake. Ni muhimu utekeleze hiyo mikakati kikamilifu ili kufikia lengo la kupata wateja wengi wa biashara. Lengo la kuridhisha wateja wa biashara. Ili kumiliki biashara kubwa, unahitaji kuwa na lengo la kuwaridhisha wateja wa biashara. Ili kufanikiwa kufikia lengo la kuridhisha wateja wa biashara, ni muhimu kuwapa wateja bidhaa bora pamoja na kutoa huduma bora. Huwezi kufikia lengo la kuridhisha wateja wa biashara kwa kuwapa wateja bidhaa zisizo bora na kutoa huduma mbaya kwa wateja. Ni muhimu uwape wateja bidhaa bora kuliko za wapinzani wako au washindani wako. Vile vile unapaswa kutoa huduma bora kwa wateja kuliko huduma zinazotolewa na washindani wako. Lengo la biashara kupata faida kubwa. Ili biashara ipanuke na kuwa kubwa kuliko za washindani wako, ni muhimu uwe na lengo la kupata faida kubwa kuliko za washindani wako. Huwezi kufikia lengo la biashara ya kupata faida kubwa kama utafanya mauzo madogo na kuwa na gharama kubwa za kusimamia biashara. Ni muhimu utengeneze plani ya kuongeza mauzo na kudhibiti gharama za kusimamia biashara. Ni muhimu utekeleze hiyo plani kikamilifu ili kufikia lengo la biashara kupata faida kubwa. Lengo la kuongeza mauzo ya biashara. Ili kufanikiwa kuongeza mauzo ya biashara kuliko washindani wako, ni muhimu uweke lengo la kuongeza mauzo ya biashara. Ili kufanikiwa kufikia lengo la kuongeza mauzo kuliko washindani wako, ni muhimu upange mikakati ya jinsi ya kuongeza mauzo ya biashara.
Huwezi kufikia lengo la kuongeza mauzo ya biashara kwa kupanga mikakati ya kufikia hilo lengo peke yake. Ni muhimu utekeleze hiyo mikakati kikamilifu ili kufikia lengo la kuongeza mauzo. Lengo la kudhibiti matumizi ya biashara. Moja kati ya vigezo vinavyotumika kupima ongezeko la faida ya biashara ni kudhibiti matumizi ya biashara. Ili kufikia lengo la kudhibiti matumizi ya biashara, ni muhimu kutengeneza bajeti ya kufanikisha hilo lengo. Huwezi kufikia lengo la kudhibiti matumizi ya biashara kwa kutengeneza bajeti peke yake. Ni muhimu utekeleze hiyo bajeti kikamilifu ili kufikia lengo la kudhibiti matumizi ya biashara. Lengo la kutangaza bidhaa na biashara. Ili kufanikiwa kupata wateja wengi wa biashara, ni muhimu kuweka lengo la kutangaza bidhaa na biashara. Kufikia lengo la kutangaza bidhaa na biashara, ni muhimu utengeneze plani ya kutangaza bidhaa na biashara yako. Mafanikio ya utangazaji wa bidhaa na biashara yanategemea ubora wa plani na utekelezaji wa plani kikamilifu. Lengo la kutengeneza taarifa za biashara. Ili kufanikiwa kufikia malengo uliyoweka, ni muhimu kuweka utaratibu wa kufuatilia utekelezaji wa mambo yanayochangia kufikia hayo malengo. Njia rahisi ya kufuatilia utekelezaji wa mambo yanayochangia kufikia malengo ni kutengeneza taarifa za biashara. Unatakiwa kutengeneza taarifa za biashara za siku, wiki, mwezi, robo mwaka na mwaka mzima. Taarifa za biashara zinasaidia kufahamu kama upo njia sahihi katika kufikia malengo uliyopanga. Vile vile, taarifa zinaonyesha kama hauko njia sahihi ya kufikia malengo uliyopanga. Iwapo hauko njia sahihi kufikia malengo uliyoweka, huo ndio unakuwa wakati unapoweza kuchukua hatua sahihi kurekebisha mambo. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kupanga kutekeleza malengo 8 muhimu ili biashara yako iwe endelevu. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usikose video zetu zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.